Mmoja anaitwa Dijaro Arungu. Yeye ni mtangazaji wa TBC, hususan kule TBC FM. Amejishindia tuzo ya mtangazaji anayependwa zaidi nchini Tanzania. Naye hapa studio na tuko tayari, naona meza yangu sasa hivi leo imependeza na tuzo. Dijaro, karibu sana.
Yeah, asante sana.
Hili ni jina kubwa ambalo wengi wanalisikia sana tu kwenye redio kule TBC FM.
Yaani kweli.
Kipindi cha Papaso.
Wengine wanaita baba mzazi, Papaso Master, mzee wa tuzo.
Baba mzazi. Naam. Mzee, naona tuzo zinazidi kujipanga.
Ziko nyingi hizi, yeah.
Hebu tuambie hii tuzo ambayo umeishinda tu siku kadhaa.
Hii nimeshinda jana hii.
Naam.
Hii ni tuzo ambayo kumeendelea na watu ambao wanaandaa Instagram Awards, yani walikuwa wamechukua mastaa mbalimbali nchini Tanzania, lakini mwanzo mimi sikujua kwamba nini kinaendelea mpaka nimefika kwenye hatua ya tano bora, yani watangazaji wa radio mbalimbali, nikawa nimeingia kwenye tano bora.
Instagram
Then baada ya kuingia kwenye tano bora ndio tukaanza kupigiwa tena kura, alafu mwisho wa siku nikawa nimeshinda mimi mtangazaji kama ilivyoandikwa hapa, Best Male Presenter.
Na ukawa umeshinda wewe. Ni inaitwa Tanzania Instagram Awards Best Male Presenter, mtangazaji bora wa kiume.
Yeah. Yeah, hii ni nchini Tanzania.
Naam, nchini Tanzania. Kwa hiyo naona kuna tuzo nyingine inaitwa tuzo za watu 2015.
Of course. Yeah, hii ni tuzo za watu 2015.
Mtangazaji wa redio anayependwa.
Anayependwa. Hii pia nilishinda mwaka jana, mtangazaji wa redio anayependwa nchini Tanzania, baba mzazi Dijaro Arungu kutoka TBC FM.
Baba mzazi.
Lakini sikushinda peke yangu, I mean, haikuwa ni hii tu.
Zilikuwepo za
Vile vile kipindi bora cha Papaso pia ilishinda.
cha Papaso.
Kwa hiyo unapoongelea Papaso unaongelea Dijaro Arungu na TBC.
Naam.
Kikweli sijui nisemeje, lakini ni kwa sababu tu ya wasikilizaji wangu wananipa support kubwa sana.
Nitaka kukuuliza haya mapenzi yote hayo unajikusanyia tuzo ya mtangazaji anayependwa kwa sababu ni mara ya pili, yanatoka wapi?
Ndio. Yeah.
Umeshasema ni wasikilizaji wako wanakupenda sana.
Yeah, ndio of course, yeah.
Ni nini labda tukimalizia tukienda mwishoni kabisa, nini ambacho kinafanya watu wanakupenda sana alafu nakupenda kipindi cha Papaso?
Kiukweli mimi ni mtu ambaye ni mbunifu sana.
Naam.
Na kwa mfano ukisikiza Papaso inaanza saa 1 mpaka saa 4 za jioni. I mean, saa 1 mpaka saa 4 za usiku. Huwezi ukawa bored kusikiliza kwa sababu kwanza ni kipindi pekee nchini Tanzania cha radio ambayo ina vipengele zaidi ya 12.
Naam.
Kwa hiyo ina maana kwamba labda kama hujapenda segment nyingine, lazima nyingine utakuwa unaipenda tu. Kwa hiyo nafanya kazi kwa juhudi na vile vile ni mbunifu, sitaki nimchoshe msikilizaji wangu. Kwa kila kitu nabadilika badilika.
Naam.
Hiyo ndio kitu pekee ambacho na imani ndio inasababisha mimi nipendwe zaidi.
Kinakufanya unakuwa hivyo.
Yeah.
Labda una mategemeo yoyote ya kunyakua labda kwenye tuzo zinazokuja za mwaka kesho?
Yeah.
Ni nini ambacho unatakiwa kukifanya zaidi labda kwa wengine wanaweza kuiba mbinu zako labda unaogopa?
Unajua kazi hii ya utangazaji inabidi uipende kutoka moyoni.
Naam.
Kuna wengine wanafanya tu hii kazi lakini kutoka moyoni mwao hawapendi.
Hawapendi.
Kwa hiyo ukipenda hii kazi kutoka moyoni mwako lazima utakuwa mbunifu. Utafikiria kwamba ufanye nini ili watu wakupende na vile vile wasikuzoee. Kwa sababu unaweza kukuta mtangazaji wa mwaka jana ndio huyo mwaka huu ndio huyo mwakani.
Naam.
Kwa namna hiyo kiukweli huwezi ukapendwa. Lakini kama unabadilika kila siku ya Mungu, unafikiria vitu gani vya kufanya, jingo mpya, idea mpya, ni kila kitu kipya, lazima tu upendwe.
Naam. Naam. Shukrani sana Dijaro, lakini jiandae kwa ushindani. Tutakuja.
Asante sana Mafuru.
Naam, mtazamaji wa TBC1, kama huo unamsikia anachapa sana watu bakora kwenye kipindi chake, huyo ndo Dijaro Arungu, mtangazaji anayependwa zaidi nchini Tanzania na tuzo zake zinameremeta kweli kweli. Na tuendelee sasa na taarifa yetu ya habari tukirejea hapa hapa.